Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi mazida wa yadfa'u anna bala'ah. Thumma as-salatu wassalam ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehema na amani zake Allah zimfikie Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu, ni kwa mara nyingine tena tunaonana katika klipu hii ambapo tutapata kujifunza mambo makubwa kabisa kwa huruma na utukufu wake subhanahu wa ta'ala. Ama mada yangu leo hii kwa uchache tu nitaweza kufikisha ilaj alburustata bil a'shab, kuponyesha maradhi ya prostate kwa kutumia mimea imeayo ardhini. Ndugu yangu, nakufikishia hiki kwa sababu ni jambo kubwa kabisa ambalo linalowasumbua watu. Wapo watu wanaugua maradhi ya prostate, wapo watu prostate inavimba, wapo watu wanasababishiwa maradhi mazito hata ya kukosa nguvu za kiume kwa sababu ya kukoseka ya ikhtilafu au matatizo au maradhi yanayopatikana katika prostate. Kwa hivyo tutaenda kuona ni dawa gani ambazo kwa kadari yake Allah tabaraka wa taala tutaweza kuzitumia dawa hizo, na insha Allah kwa huruma yake subhana tutaona namna gani tutaweza kumtibia mtu mwenye tatizo la prostate. Prostate iliyofeli, prostate iliyovimba, prostate ambayo iliyopoteza mwelekeo na ikapelekea matatizo mengine kadha wa kadha ambayo yakaendelea kumsumbua mgonjwa wetu, ndugu yetu. Kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, inshallah kwa dawa hizi na huruma yake Allah tabaraka wa taala, mgonjwa wetu atapata ponyo kwa utukufu wake subhana. Kusanya hivi vifuatavyo viwe ni dawa kwake mgonjwa wako kwa utukufu wake subhanahu wa taala. Ama cha kwanza utakachotakiwa kukipata ili kwenda kutibia maradhi ya prostate, tutasema utachukua kitu hiki kifuatacho. Cha kwanza inachotakiwa ukipate, upate albasal, yani kitunguu maji. Tafuta kitunguu maji uvipate, lakini pia utapata kitu kingine kinachoitwa khillul basal au khillu tufah. Upate ile siki ya kitunguu maji au upate siki ya apple. Ukishapata siki ya apple na hicho kitunguu maji chenyewe kama kawaida, kitu cha tatu kitachotakiwa ukipate, utatafuta kitu hiki, upate zaitun, mafuta ya zaituni. Hiki ni kitu cha tatu. Ama kitu cha nne utakachotakiwa ukipate ni upate lubu alqar'u, upate mbegu za tunda linaloitwa qar'u. Ukishapata mbegu zake hizo pamoja na mafuta ya zaituni pamoja na siki ya kitunguu maji au siki ya apple na kitunguu maji chenyewe. Kisha kitu kingine cha tano utatakiwa upate hiki. Itatakiwa pia upate asal, upate asali ambayo tutaenda kuona namna gani ya kwenda kufanya michanganyo yetu ili kumtibia ndugu yetu ambaye anasumbuliwa na prostate. Ama kitu cha tano unatakiwa upate asiru alqar'u, juisi ya tunda linaloitwa qar'u. Yanapatikana sana na ni mengi sana yapo, yani pata juisi yake. Ukishaipata hiyo juisi yake, kitu kingine kitakachofuata upate budhuru kitani, upate mbegu za pamba. Pata mbegu za pamba. Kwa hiyo kwa mjumuiko wa vitu hivi nilivyokutajia, nini kinachoenda kufanyika? Kwa hiyo tunasema ya kwamba ila tajma'u hadha kulla ala kubain min almai, vyote hivi utavichanganya kwa maana kwamba utavisaga kama zile mbegu utasaga upate unga wake, lakini pia ile juisi zote zile za apple au inaitwa siki ya apple, siki ya kitunguu maji, lakini pia na vingine ambavyo nilivyokutajia asali na kadhalika. Pia utatakiwa uweke, tunasema thumma yughli limuddati 5 daqaiq, kisha hivyo vitu utavisaga kwa muda wa dakika 5. Utavisaga kwa muda wa dakika 5. Thumma yughli Ala 5 daqaiq, kisha hiyo michanganyo utapika kwa muda wa dakika 5. Baada ya kuwa imeshachemka vizuri, kitakachofuata tunasema thumma yatruku 10 daqaiq, utaacha ndani ya dakika 10 baada ya kuwa umeshakwisha ipua mchanganyo wetu. Tunasema thumma yusafi wa yashrab 3 marati yaumia au 4 marati yaumia. Mgonjwa atatakiwa ale ndani ya masiku kwa siku mara 3, asubuhi, mchana, jioni. Lakini pia kama atakuwa ana afya iliyokuwa nzuri, basi anaweza akatumia kwa siku mara 4, kutumia kwa kijiko kimoja kikubwa, ili kwenda kuweza kuponyesha tatizo la prostate linalomsumbua ndugu yetu kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Dawa hizi ndugu zanguni, baada ya kuwa umeshaziandaa na kuongezea faida nyingine, itatakiwa ufanye dua. Zipo dua maalum za kuweza kusomea katika dawa yetu. Faida nyingine ambayo inatakiwa nikuongezee ni kwamba utasomea ruqya ambayo itakuwa ni nzuri kabisa, ambayo unaifahamu, ruqya ya kuponyesha maradhi kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Kisha dawa yako itakuwa ipo tayari na utampa mgonjwa wako ili aweze kutumia, na naamini Mwenyezi Mungu atakufanyia sahali insha Allah. Mimi ni kuage ndugu yako Khamisi Suleimani, lakini pia waweza tukawasiliana kwa namba ya 0765 89 30 20. Namba hiyo unaweza kutumia hata kwenye WhatsApp na ukanipata, lakini pia unaweza kunipigia moja kwa moja ya namba 0685496336. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.